Kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, kwa ajili ya kunipa nafasi tena ili niongee nawe, niongee na roho yako na niongee na maisha yako. Na kile ninachoamini, kuna kitu Mungu anaenda kufanya na maisha yako. Sema amen. Asubuhi ya leo ama mchana wa leo, nataka kufundisha ya kwamba kuwa na jina. Unaweza kuwa na jina na hiyo jina ikakosa kukusaidia katika maisha yako. Lakini ukiwa unajua ya kwamba kuna jina ambalo linalopita majina yote, ambayo ni jina la Yesu Kristo, hilo jina lina nguvu la kukupa kile unachotaka ndani ya maisha yako. Kuna watu wengi wameomba lakini hawaoni matokeo ya maombi yao. Ni kwa sababu gani? Maana wanaomba lakini hawana uwezo kutumia jina la Yesu vile inavyotakikana. Maana unaweza pewa silaha na ukakosa kutumia ile silaha na adui akakushambulia na uko na silaha. Na sisi silaha yetu ni jina la Yesu, ambapo ukiwa nalo chochote unachotaka utaipata kwa jina la Yesu. Lakini ukikosa kujua ya kwamba hilo jina lina mamlaka ndani ya maisha yako, wapendwa, unaweza ukafinyika, unaweza ukateseka, unaweza ukahangaika, lakini uko na uwezo ya kutumia jina na jina likusaidie. Sema amen. Tuangalie katika kitabu cha Warumi 10 na mstari wa 13. Naongea kuhusu jina la Yesu, ya kwamba hilo jina ndilo jina tulilopewa chini ya mbingu hii, na ukiwa tumia hii jina, hii jina inaweza ikafungua maisha yako. Watu wengi wamekuwa wakulaumu ama wakulia. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wako na mamlaka, lakini ile mamlaka hawaitumii. Sema amen. Ni kama hivi leo hii aliye kwa mamlaka ni Ruto, lakini Ruto akikosa kutumia ile mamlaka vizuri, Mungu anaweza kumnyang'anya hiyo mamlaka. Sasa wewe umepewa jina, haujapewa silaha nyingine, umepewa jina la Yesu. Na hilo jina la Yesu leo tunataka tuitumie ili hilo jina litusaidie. Sema amen. Soma maandiko yanasemaje?
Kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka.
Sasa Biblia inasema kila aitayo hiyo jina hataokoka. Si jina lingine linalookoa, si jina lingine linaloponya. Wewe ambaye umeokoka, umeamini katika jina la Yesu. Lakini wale ambao hawajaokoka wanaamini kwa uganga, wanaamini kwa uchawi. Ndiposa Daudi akamwambia ya kwamba wewe unanikunjia kwa mkuki na ngao, lakini mimi nakukunjia kwa jina. Sema amen. Ya kwamba akasema unanikunjia kwa mkuki, lakini mimi nakukunjia kwa jina. Wapendwa, siku ya leo tunataka kwamba ile shida unapitia, ama ile matatizo unayopitia, ama yale magonjwa unapitia, leo tunataka tuliite hilo jina ili hilo jina litusaidie, ya kwamba hakuna kile kitakayetusaidia ila hilo jina tu. Hebu soma kitabu cha Luka 10 na mstari wa 17. Wapendwa, leo nataka tutumie jina.
Unayemuona, ile shida unayoiona, ya kwamba ukatumia jina leo, useme katika jina la Yesu, haya matatizo nayopitia ikafike mwisho. Ukaseme katika jina la Yesu, hizi matatizo na hizi laana zinazonisumbua, ili jina la Yesu tulilopewa linisaidie. Inasemaje mama? Soma.
Luka Mtakatifu 10:17.
Inasemaje?
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Wakasemaje? Sasa unapata hawa wanafunzi wakafurahia, walipoenda wakarudi na furaha, wakasema ya kwamba tulipokuwa tunatumia jina lako tumeona mapepo yakienda. Wapendwa, unateseka kwa sababu haujajua mamlaka iliyo ndani ya jina la Yesu. Unahangaishwa na mashetani ni kwa sababu haujajua jina ambalo umepewa. Unapitia hizo matatizo maana haujajua jina. Lakini leo, jioni ya leo, badilisha mawazo yako, toa mawazo yako kwa hiyo kazi. Jua ya kwamba kuishi kwako na kuona kwako ni kwa jina la Yesu, ya kwamba kwa jina la Yesu tunapata afya, kwa jina la Yesu tunapata magari, kwa jina la Yesu tunapata wanawake wazuri, kwa jina la Yesu tunapata kile tunachotaka. Ni kile ambacho unakosea, ni hilo jina hauitumii. Sema amen. Leo anza kutumia hiyo jina. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12, ya kwamba ukatumia jina leo. Wapendwa, nataka ya kwamba jioni ya leo usitumie maombi mengi, sema tu kwa jina la Yesu naitisha baraka zangu. Kwa jina la Yesu naitisha ndoa yangu. Kwa jina la Yesu naitisha nyumba yangu. Kwa jina la Yesu naitisha gari yangu. Maana ile jina ndilo tulilopewa. Hata kama unasumbuliwa na magonjwa, hata kama unasumbuliwa na aina ya magonjwa ambayo umeambiwa ya kwamba hayana dawa, tazama nikuambie, daktari ndiyo waliobatiza magonjwa majina. Wao ndio walioleta ukimwi, wao ndio walioleta kansa, wao ndio walioleta diabetes, lakini sisi tuna jina ambalo lililo juu ya majina yote. Hilo jina la Yesu tunapoliita linameza mapepo. Hilo jina tunapoliita linameza ukimwi. Hilo jina tunapoliita linameza kansa. Hilo jina tunapoliita linameza kila aina ya takataka ya shetani. Wapendwa, nataka nikuambie leo, tumia jina, useme kwa jina la Yesu nimepona, kwa jina la Yesu nimepata gari, kwa jina la Yesu nimeinuliwa, kwa jina la Yesu nimepata nyumba, kwa jina la Yesu maisha yangu yamebadilika. Sema amen. Kwa maandiko yanasemaje?
Wala hapana wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu.
Okay. Maana hapana jina lingine tulilopewa chini ya mbingu hii. Hapana jina. Tulisikia majina makubwa, lakini hayo majina yakapita. Tulisikia wafalme, lakini hayo wafalme wakapita. Tulisikia watu waliokuwa wanatishia watu, hao wote walipita. Lakini hili jina la Yesu ni jina ambalo litakayedumu milele na milele. Yesu anasema ya kwamba mimi ni yule jana, leo na hata milele. Mimi ni Alfa na Omega. Mimi sitawahi badilika na hata badilika. Wewe unaweza badilika, lakini Mungu hawezi badilika. Nami nataka nikuambie ya kwamba ukitumia hilo jina leo ama jioni ya leo, utumie hilo jina, Chochote unachotaka kitakuja kwa mikono yako. Ni wewe mwenyewe umekataa kutumia jina, unatumia akili yako na mawazo yako. Hautumii jina,
Yes.
unatumia mawazo yako, maana umemwamini ukaona ya kwamba nachelewa. Wapendwa, wacha nikwambie, Mungu anaweza kuchelewa, lakini kuja atakuja.
Amen.
Hata kama itachukua muda, hata kama itachukua miaka, hata kama itachukua miezi, hata kama itachukua miaka ngapi, hata kama itachukua muda gani, anaweza kuchelewa, lakini kuja atakuja.
Oh, yes.
Anasema ya kwamba hakuna jina tulilopewa chini ya mbingu hii ila ni jina la Yesu Kristo. Ni nini unataka huyo Yesu akutendee? Tumia jina lake. Sema amen. Utumie jina lake. Hebu nifungulie kitabu cha Yohana 14 kuanzia mstari wa 13. Jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kile unachotaka iko ndani ya jina. Afya unayotaka iko ndani ya jina. Pesa unayotaka iko ndani ya jina la Yesu. Wapendwa, kwa nini unahangaika? Kwa nini unafadhaika? Kwa nini unavunjika moyo? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unajiona umefika mwisho? Kwa nini unaona ya kwamba maisha imekataa? Kwa nini unaona biashara imekataa? Kwa nini unaona ya kwamba hauwezi fanikiwa? Ni kwa sababu haujachukua mawazo yako ukaiweka ndani ya hilo jina. Sema amen. Nisomee, inasemaje? 14 kuanzia 13. Jina.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
hilo nitalifanya, ila Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
hilo nitalifanya. Ehe.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Ehe. Ehe.
Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
Ehe. Sasa unapata ya kwamba ukiomba kwa hilo jina, sema amen. Ukiomba kwa hilo jina, wapendwa, ngoja nikwambie, wakati ambapo unapokuwa na tatizo ni kwa sababu umekataa ama umekosa kuamini hilo jina. Unaweza kuomba ukakosa kuamini hilo jina la Yesu, ya kwamba hilo jina ndilo linaloweza kukupa uhai, ya kwamba hilo jina ndilo linaloweza kubadilisha maisha yako. Tunaokoka kwa imani na tunaokoka kupitia jina la Yesu. Hatuokoki kupitia jina la mtu, tunaokoka kupitia jina la Yesu. Na hilo jina la Yesu ukiliamini, lazima litende kazi ndani ya maisha yako. Watu wanaomba, hata Waislamu wanaomba, Wahindi wanaomba, hata makafiri wanaomba, lakini wanaomba maombi yasiyopitia Yesu, na ndiposa hawatendewi kwa haraka.
Amen.
Sasa kile kilicho kubwa ni ya kwamba ujue ya kwamba ni jina gani ulilolibeba katika maisha yako. Ukishajua ya kwamba hilo jina lina mamlaka, hautafadhaika, hautanung'unika.
Amen.
Marko 16 mstari wa 17, hebu nisomee napotaka kumalizia. Tuliite hilo jina leo.
Wapendwa, kile kinachofanya hatufanikiwi, maana hilo jina tumeliacha kando. Soma inasemaje?
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Ishara hizi sasa ni ishara gani ambayo itafuatana na wewe? Ni ishara ya kile ambacho unachokiamini kitendeke ndani ya maisha yako. Ile shida unayotaka ya kwamba iishe, hiyo ishara itatendeka wakati ambapo utatumia jina la Yesu. Sema amen. Hilo jina lina mamlaka. Matendo ya Mitume 3:6. Matendo ya Mitume 3:6.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha.
Akasemaje? Hebu rudia tena.
Lakini Petro akasema,
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitachokupa.
mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
wa Nazareti, simama.
Sasa unapata ya kwamba yule mtu aliyekuwa amekaa alikuwa ni kiwete, alikuwa hawezi tembea, alikuwa akichukuliwa akiwekwa kwa mlango ili aombe sadaka. Naye alipoona ya kwamba Petro amekuja, akajua ya kwamba huyu atanipa fedha, huyu atanipa dhahabu. Lakini kile kilichotokea ni nini? Petro aligeuza uso wake akamwambia ya kwamba mimi sina fedha wala dhahabu, lakini kile nilicho nacho ndicho nitakupatia. Wapendwa, Yesu ni zaidi ya fedha. Afadhali mtu akupe Yesu lakini akunyime chakula. Afadhali mtu akupe Yesu lakini akunyime nguo. Afadhali mtu akunyime pesa lakini akupe Yesu. Maana ukiwa na Yesu chochote unachotaka utaipokea ndani ya maisha yako. Unataka nini leo? Kile unachotaka ni ya kwamba uwe na Yesu. Ukiwa na Yesu chochote unachotaka utaipokea ndani ya maisha yako. Nami nakutabiria leo ya kwamba kupitia jina la Yesu, jina lililo juu ya majina yote, jina linalomeza kansa, chochote unachotaka kwa jina la Yesu Kristo leo pokea. Ikiwa unataka ndoa, hiyo ndoa pokea. Ikiwa unataka gari, hiyo gari pokea. Kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, chochote unachotaka ipokee leo. Pokea kile unachotaka, pokea maisha mema, pokea kazi, pokea ndoa, pokea biashara, pokea afya. Magonjwa yasiwe upande wako, laana isiwe upande wako, magonjwa isiwe upande yako, fukara isiwe upande wako. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea kile unachotaka kwa jina la Yesu Kristo. Petro akamwambia ya kwamba sina fedha wala sina dhahabu, lakini kile nilicho nacho kwa jina la Yesu Kristo, pokea kile unachotaka
Yes, in the name of Jesus, I receive my blessing.
kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Petro akasema sina fedha wala dhahabu,
Niko na jina la Yesu.
niko na jina.
Hiyo jina
Wapendwa, afadhali mume wako akuache, lakini ubaki na jina.
la Yesu.
Mke aende rakapashuka, lakini ubaki na jina. Afadhali unyang'anywe mali yako iende, lakini ubaki na jina. Ukibaki na jina, chochote unachotaka hilo jina itakuletea.
Katika jina la Yesu.
Afadhali madaktari wakuvunje moyo, lakini ndani yako ujue ya kwamba uko na jina. Afadhali marafiki wanikatae, lakini nibaki na jina la Yesu. Afadhali wanawake wanikatae, lakini nibaki na jina la Yesu. Afadhali boyfriend akukatae, lakini ubaki na jina la Yesu. Afadhali washirika waende, lakini nibaki na jina la Yesu, maana hilo jina Juu ya majina yote, ni jina lililo na mamlaka, ni jina lililo na uwezo, ni jina linaloinua, ni jina linaloponya, ni jina linalovunjwa, ni jina ambayo hata ukimwi ikiona inatetemeka, hata laana ikiona hiyo jina inatetemeka. Hilo jina liko juu ya majina. Nami jioni ya leo, tembea na jina la Yesu. Unapoingia kazini, ingia na hilo jina. Unapotoka kazini, toka na hilo jina. Unapoingia kwa matatu, ingia na hilo jina. Hata accident ikikuona ukiwa na hilo jina, accident itakuogopa,
In Jesus' mighty name.
itakukimbia. Maana akiona hilo jina ni kama mwizi akiona polisi, atakimbia pasipo kufukuzwa. Heri ubaki na jina la Yesu. Heri wanadamu wanikatae, lakini nibaki na jina la Yesu. Heri mama yangu anikatae kunipatia urithi wa shamba, lakini nibaki na jina la Yesu. Maana nikibaki na jina hilo, jina litanipatia kile ninachotaka. Wapendwa, watu wengi wamekuwa makanisani miaka nenda miaka rudi, hawabarikiwi maana wamekosa kuwa na jina. Wamekuwa tu na jina la kanisa, lakini hawana jina la Mungu. Wamebaki mimi ni Mkatoliki, wamebaki mimi ni Anglikana, wamebaki mimi ni mtu fulani, mimi ni wa ABC, lakini hawana jina la Yesu. Wapendwa, leo kuwa na jina.
Wamebaki mimi ni wa pastor fulani.
Jina. Petro akamwambia, sina fedha wala sina dhahabu, lakini kile nilicho nacho. Hebu rudia maandiko inasema nini? Lakini kile nilicho nacho, kile nilicho nacho, kile nilicho nacho, kile nilicho nacho, kile nilicho nacho. Petro hakumpa maji akunywe. Petro hakumpaka mafuta. Petro hakumfanyia vituko. Petro alimwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amka.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Akasema, mimi sina fedha wala dhahabu,
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
kile nilicho nacho, kile nilicho nacho,
Uko ndani ya jina la Yesu.
kile nilicho nacho. Wewe una nini mpendwa?
Una jina la Yesu.
Ndiposa unapata ya kwamba wewe usiwe na jina, shida ikikukimbilia ama shida ikikutembelea, unakumbuka godfather wako. Ukifungiwa nyumba unakumbuka, ningekuwa na yule boyfriend tuliyeachana naye, hii nyumba ingefungwa. Maana hauna jina. Lakini yule aliye na jina, hata landlord akija akifungua mlango, mwambie vile umefunga ukienda, ndivyo ili jina la Yesu litalipa pesa, utakuja kufungua na hiyo hiyo miguu uliyofunga nayo.
Hallelujah.
Maana unatumia jina lililo juu ya majina yote, jina ambalo mapepo wakisikia
Wanatoroka.
wanatoroka. Wana manabii wakaenda kuondoa pepo, wakakemea pepo kwa jina la baba yao, pepo haikuwasikia. Na ndipoposa unasikia wahubiri waliochanganyikiwa wanasimama wakisema, mimi baba, mimi ni mtoto wa fulani, mimi ni baba mtoto wa Ezekieli, maana ana jina la Mungu. Lakini ukiwa na jina la Mungu, Utasimama na hilo jina, hautasimama na jina la mtu, hautasimama na pale umetoka. Utasema yule Mungu aliyeniita, nimesimama na jina lake, hilo jina lake lifanye miujiza hapa Pipeline. Nami nataka leo nikuambie, uliita hilo jina, uliita hilo jina mahali ambapo umefinyika,
Useme jina la Yesu linitetee. Daudi akasema, unanikujia kwa fimbo na mkuki, lakini mimi nakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Jina
Wapendwa, jina lina mamlaka. Kwa nini unateseka na uko na jina? Kwa nini unahangaika na uko na jina? Maana hilo jina
hauitumii vile inavyotakikana. Ni kama mlevi. Mlevi akilewa anaweza kulala kwa mlango wa nyumba na yuko na ufunguo mkononi mwako, maana akijaribu kufungua ile ufunguo inaanguka na yeye anaanguka na ufunguo. Akijaribu kufungua mlango anaanguka na ufunguo inaanguka na yeye, itabaki alale hapo mlangoni, maana ameshindwa kufungua mlango na yuko na ufunguo, maana ana uwezo wa kuifungua. Hivyo hivyo ndio Wakristo wengi walivyo, wako na mamlaka, lakini hiyo mamlaka hawaitumii vile inavyotakikana. Unapata ya kwamba hata yule mtu yule mpangaji mwenzako ambapo amjui Mungu, mkafiri mkubwa, yule ambapo hajawahi okoka, amjui Mungu, yuko tayari kukuambia ngoja niende Kitui, nikirudi utahama hapa. Unaanza kubabaika, maana hauna jina. Unapata mtu anakutisha pale kazini, yeye ambapo hajaokoka anakuambia wewe hapa utakaa, wacha niende huko kwetu Kisii. Na ukikumbuka Kisii ndio kuna wachawi. Ukisikia Kisii unaacha kazi kabla hajarudi, maana haujui kutumia jina. Inatakikana ya kwamba wakati anapokuambia anaenda Kisii, na wewe umwambie ya kwamba wewe nenda Kisii, utarudi unipate hapa hapa, maana mimi niko na jina lililo juu ya jina la Kisii.
Niko na jina lililo juu
na kuliko jina la Kitui.
Niko na jina. Hata mtu akikulaani, wewe sema ya kwamba wewe unanilaani na mimi nakukujia kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Hiyo laana yako ipigiliwe mbali.
Lakini wewe uko na jina na mtu akikulaani unaanza kubabaika. Umesikia vile amesema? Ametuambia vitobo.